Mwana FA ni msanii ambaye amewahi kutikisa game la muziki sana Tanzania. Alikuwa akiimba sana lakini hatimaye sasa hivi tunaona amekuwa ni kiongozi na ni msanii ambaye amesoma sana, lakini katika show ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kutumbuiza hapo Zanzibar, kupitia ukurasa wa Instagram mwanamuziki huyu Mwana FA ameweza kuandika ujumbe wake, na hii ni baada ya kuona show kali kabisa ambayo Diamond aliweza kuitoa kabisa hapo Zanzibar. Ameweza kuandika ujumbe wake kabisa akimpongeza, lakini pia akinyosha mikono kwa show kali kabisa ambayo Diamond Platnumz aliweza kuifanya hapo Zanzibar. Ameweza kunyosha mikono juu, ameweza kumpongeza sana, ameweza piga saruti, amepiga saruti kwa kazi kubwa ambayo Simba Diamond ameweza kuifanya hapo Zanzibar katika uzinduzi wa uwanja wa Stadium. Haya ni maneno ambayo ameweza kuandika. Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mwana FA aipa nyota 5 show ya Diamond Platnumz aliyoifanya kwenye uzinduzi wa uwanja wa mpira wa Amani visiwani Zanzibar. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwana FA ameandika, naenda kunukuu, bado mpira sasa, ila kusema la ukweli hata wachezaji wakisema wamechoka hawajisikii kucheza, miloho yangu nyeupe kabisa. What is the show? Salute Diamond Platnumz, ni Simba ni Simba. Ni kweli uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani hapa Zanzibar. Asante sana Dr. Mwinyi na serikali unayoiongoza ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa matengenezo haya makubwa, miundombinu ya michezo inaimarika kibabe sana. So huu ni ujumbe ambao Mwana FA ameweza kuandika katika Insta story yake akimpongeza Diamond Platnumz kwa show kali ambayo ameweza kuitoa hapo katika viwanja vya stadium wakati akizindua uwanja huo. Lakini pia ametoa pongezi zake pia kwa Rais wa Zanzibar Ali Mwinyi kwa uzinduzi huo uwanja huo ambao ameweza kuzindua. Lakini pia uwanja wao ni uwanja ambao wamekuja na ubunifu wa hali ya juu, ubunifu wa kipekee, uwanja unavutia kweli kweli, ni uwanja wa mezi ambao unavutia sana. So Mwana FA ameweza kutia saruti, amepiga saruti kabisa kwa kupongeza kwa kazi kubwa ambayo Rais wa Zanzibar ameweza kuifanya, lakini pia amempongeza Diamond kwa shokari ambayo ameweza kuitoa hapo Zanzibar. Ameweza kufunga mwaka kabisa kwa shokari kabisa hiyo kibabe. Tunaona kabisa watu walifunga safari yao kutokea mikoa mbalimbali wakafika hapo Zanzibar kuja kushuhudia show ambayo Simba alikuwa akitoa. Ni kweli kulifurika kweli kweli, mamia ya watu walifurika sana, kulikuwa hapa kariki, ilikuwa ni mwendo wa bandika bandua, ni mwendo wa kukanyagana. Tunaona Wapemba walikuwa kirukaruka na kanzu zao wakishangilia vibe kubwa sana kutoka kwa Simba. Ni baada ya kuwasha moto hapa alivyokuwa akiperform, watu walikuwa hawaamini kitu ambacho anakifanya. Ilikuwa ni mwendo wa kukanyagana kweli kweli, mwendo wa bandika bandua, kitoka burudani hii na ingia hii, anaweka nyimbo hii, anaweka nyimbo hii. Kiukweli kulifurika sana Zanzibar. Zanzibar ilikuwa ni furaha kubwa sana, ndio maana watu walijaa sana, walifurika kuja kushuhudia show kali kabisa kutoka kwa Simba Diamond Platnumz katika show kali ambayo alikuwa akifanya hapo Zanzibar. Watu walifurika sana kuja kushuhudia kabisa. Ni kitu ambacho kipi cha kiziada ambacho alikuwa kikifanya Diamond. Amefanya kitu cha ziada sana na cha kipekee amazing. Alifika hapo na timu nzima ya WCB walimsindikiza katika show yake hiyo ambayo alikuwa akitoa hapo Zanzibar. Watu walifurika sana. Diamond ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, lakini pia ni msanii ambaye nyota yake haijawahi kuchuja. Yeye siku zote nyota yake inang'ara tu, imekuwa iking'ara sana kila siku, na ndio maana kila show yoyote ambayo anaifanya yeye lazima ajaze. Akifanya hapa Dar es Salaam, akifanya Tanzania watu wanajaa, lakini pia hata akifanya nchi za nje huko Afrika watu wanajaa, lakini hata akienda huko Ulaya huko bado huwa anajaza. Ni msanii ambaye ana nyota ya kipekee, ana upepo kweli kweli wa watu, watu wanakubali sana kazi zake, wanapiga saruti sana, wanakubali sana kazi zake ambazo amekuwa akizifanya kwenye game la muziki. Ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana tunaona mashabiki wamekuwa wakifurika hata hapo Zanzibar walifurika sana kuja kushuhudia show kali ambayo alikuwa akitoa. Tunaona Wapemba walikuwa kirukaruka na kazi zao wakiwa hawaamini kabisa show ambayo anaifanya, alikuwa anafurahia sana show ambayo alikuwa akitoa Diamond Platnumz. Wapemba walijaa, walifurika kanzu zao hizo, walikuwa kirukaruka sana kufurahia vibe kubwa sana kutoka kwa Simba, ambapo Diamond Platnumz alikuwa akitoa show kali kabisa hapo katika uzinduzi huo wa uwanja wa Stadium. Alitoa show kali kabambe kabisa hapo, watu walifurika sana kushuhudia kabisa burudani kubwa kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz. Watu walifunga safari zao kutokea mikoani huku akimfuata Diamond. Tunaona ni msanii ambaye ana upepo wa kipekee, lakini pia ana nyota ya kipekee sana kwenye game la muziki, kwenye kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Ni msanii ambaye anakubalika, hajawahi kuchuja, nyota yake bado inazidi kung'ara kila siku. Amekuwa akifanya vitu vile vile, vitu vizuri, vitu vipya. Ni msanii ambaye anakuja na ubunifu wa hali ya juu. Ni msanii Ambaye anaandika, anaimba, vyote anavijua sana, na ndio maana tunaona nyota yake haishuki, nyota yake wala haififii, bali nyota yake bado inazidi kung'ara, inang'ara sana. Ni kila siku ni msanii ambaye hajawahi kuchoka na anakuja na ubunifu kila hatua nyingine anayofikia, anakuja na ubunifu, na kila anapoenda kwenye stage kutoa show anakuja na ubunifu wa kipekee, na ndio maana tunaona hapo Zanzibar watu walifurika sana kuja kushuhudia show yake kali kabisa ambayo alikuwa akifanya hapo kwenye uzinduzi wa uwanja wa stadium. MWANA FA yeye ametia fora kabisa, amepiga saruti kwa show kali kabisa ambayo Diamond aliweza kuifanya. Yes, nikumbushe tu kwamba kama huja subscribe endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utakuwa bonge la mwamba. Shukran.